Will resume on November 18th. Ken Gashuhi, KTN.
Boyd Were, the son of former Kasipul Member of Parliament Charles Ong'ondo, has emerged victorious in the ODM nominations after securing a commanding win with over 15,000 votes. The landslide victory has assured Boyd the coveted ODM ticket for the 27th by-election. The primaries were however marred by controversy, as Bramwell Bwire reports.
After months of intense campaigns in the entire Kasipul constituency, following the fatal shooting of his father Charles Ong'ondo Were, Boyd Were emerged victorious with a landslide win in ODM party primaries, a win that now sets his foot closer in replacing his late father for the position.
Let me assure the people of Kasipul I'll work for you till the end. Thank you so much.
However, the nomination exercise was far from smooth as violence marred what should have been a democratic event. Tension escalated between rival camps with report of physical altercations and property damaged. One of the most affected aspirants, Newton Ogada, bore the brunt of the violence. Five of his cars were vandalized, leaving his campaign in shambles.
Wakati walipokuwa wanakuja, nilikuwa nimekaa pale katika mlango ya hospitali hii wa nyuma, alafu wakiingia hivi, nikakimbia kutoa hii gari yangu ilikuwa sehemu pale, nikajaribu kureverse mpaka sehemu hapa nimefika hapa, lakini vile walikuwa wanakuja na mawe na hizo jiwe walikuwa wanarusha kwa gari, sikuwa naweza, nikatoroka mbio kujisaidia maisha yangu.
Meanwhile, Deputy President Kithure Kindiki has lashed out at the opposition, accusing them of engaging in what he termed as pure rhetoric, which, according to him, offers no tangible benefits to the people of Mbeere North.
Kwa upinzani ni hasara, na mtu yoyote ambaye anakuja hapa, hata kama ni ndugu yetu, hata kama ni nani, na kiherehere ya kutupeleka kwa upinzani, tumekataa. Tumesema 27 November ni UDA, ni serikali, ni two term.
Farouk Kibet, a key ally of President William Ruto, too weighed in on the matter during a visit to Malava, where the party has fielded a candidate.
Na wanalalamika ni kama pesa ilipatiwa mtu fulani. Hao wanaendanga kufanya nini Nairobi? Wanaenda kufanya nini? Unapata mtu amechaguliwa senator, mwingine amechaguliwa sijui nini, hajui barabara ni mbaya. Na anafanya vitina tu usiku na mchana. Kwani watu ya Malava watakula vitina?
As the dust settles after the party nominations, attention now shifts to the campaign proper in the upcoming by-elections. Bramwell Bwire, KTN.
Let's now take a look at what is on Kenya's bold.